Watoto, labda tuseme dunia imewapiga teke.
Vipi? Mbona tumesimama hapa?
Sasa kipenzi changu, mimi nafanya haya yote kwa sababu ya kukupenda tu, na Tariki ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na hatujawahi kuangushana. Leo mimi namsaliti sababu ya kwako wewe.
Kipenzi, unajua nini? Mimi hapa unavyoniona sijawahi kumwahidi mtu kitu nisikitimize. Kwa hiyo kuwa na amani tu, sawa mpenzi?
Okay, iko hivi, pale unavyoona pale ndo kwa Tariki.
Ndo pale.
Hapo unavyoona hiyo nyumba hiyo, hapo ndo kwa Tariki. Lakini nenda pale, hakikisha baadaye unakuja nyumbani, tusije kuangushana, maana sasa hivi naenda kuchuma mananasi kule shambani. Kwa hiyo jitahidi basi.
Sawa baby, mi nitakuzingatia. Wewe usijali kuhusu hilo.
Haya, baadaye.
Mtoto.
Kwa hiyo hapo una siku ngapi toka umefika?
Hapa mimi sina siku nyingi sana. Kiufupi mimi sio mwenyeji wa hapa. Nilikuwa nakaa kati kijiji cha jirani hapo. Nilikuwa naishi na baba na mama. Ila bahati mbaya baba akafariki. Baada ya baba kufariki, mama akaolewa mjini. Na kule nilikokaa ni maana nilikuwa nakaa mwenyewe baada ya mama kwenda mjini. Maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wangu. Sasa blaza akanionea huruma sana mimi mdogo wake. Akaamua kuniita tuje tuwe tunakaa huku tufanye maisha kwa pamoja.
Oh, pole kwa hilo.
Asante.
Pole kwa kumpoteza baba.
Asante pia.
Naweza nikakuuliza kitu?
Niulize, usijali.
Kwa hiyo wewe una mahusiano? Una mahusiano?
Mahusiano?
Mm.
Oh, mama, mahusiano sina.
Bado mpaka umri huo?
Yaani shida sisi familia yetu au ukoo wetu haturuhusu mahusiano, bali sisi tunaruhusiwa kuoa moja kwa moja, na ndio maana unatukuta sisi vijana wa kijijini tumetulia sana. Masuala ya kuwa na mchumba pembeni, sijui mwanamke, hapana, mpaka tuoe.
Hey, mpaka uoe tena? Jamani. Mimi nahisi ni swala la kuliongea tu hilo. Litaongeleka, si ndio hivyo?
Nancy bana.
Kijana mzuri, handsome boy, naona una jeans pake wa kwenda, una mpenzi vipi unakaa kizembe hivyo?
Sawa, nimekuelewa, lakini leo mbona umeamka kinyonge tangia asubuhi, sikuelewi. Alafu shoga yako leo sijamuona tangia tuamke mpaka sasa hivi.
Shoga yangu mdogo wangu?
Ah, kumbe yule mdogo wako. Yaani mlivyo mimi naona kama mtu na shoga yake.
Ni mdogo wangu wa pili kuzaliwa.
Ah, leo sijamuona sasa sijui yuko wapi.
Mdogo wangu na baba yani mara moja.
Shapa kwa ntawa tayari.
Hapana. Ila natumai utaelewa hilo swali nilokuuliza.
Sawa, haina shida. Odi odi.
Ah. Karibu.
Asante. Vipi michakato kaka?
Kiukweli kaka, mimi nashukuru sana.
Alafu nimekumbuka kuna demu mmoja alikuja kukuulizia hapa.
Kidemu kipi hicho kaka?
Yule demu wako wa mwisho kumleta yule.
Ah, kaka, yule demu ananidai elfu hizo 2,000.
2,000.
Ah, wewe acha tu kaka. Au unaniona hapa? Akipita huku, nimetokea huku. Akitokea kwa huku, nimepita huku.
Da. Kwa hiyo mwanangu, hizi mbilinge mbilinge zote kwa sababu ya shilingi 2,000.
Mbili hiyo kaka, ilikubaliana 15,000, kamtia 13. Kama unavyonijua mwanangu, si unanijuaga mambo yangu yale. Kuja huku mwanangu ndio hivyo tena.
Kaka unanifurahisha sana. Sema nini Tariki? Mambo mengine punguza. Yaani haiwezekani unataka kuja kuharibu ndoa yako kwa sababu ya shilingi 2,000 kaka.
Nafahamu kaka, lakini ni ujana kaka. Unaona ujana huu bado tuna
Maji ya moto sio? Sema nini kaka? Mimi nimemkwepesha kwepesha sana. Kwa sababu jinsi alivyokuwa anaonekana, alikuwa anaonekana yupo kisharishari sana. Kwa hiyo mimi nikampindisha pindisha, sikutaka kunyooka. Si unajua wanaume waga tufungwagi kodi.
Safi sana kaka. Usije siku moja ukajaribu ukamwelekeza hata ninapoishi. Kaka, hii siri mimi na wewe. Shemeji yako unamjua. Oh, akija kujua shemeji yako kitaumana, afu tutakuwa ni da.
Nafikiri unanijua vizuri Tari. Mimi na wewe ni mshikaji wa siku nyingi sana. Kwa hiyo kuhusiana na siri zako na mimi hata usiwe na wasiwasi. Kuhusiana na siri tu kaka, mimi nakaba. Mwanaume anakaba ambaye ndio hii hapa. Inahifadhi vitu.
Sawa kaka, basi mimi nakushukuru sana. Mimi nilikuwa napita pita hapa. Unajua tena kwa kuwa mnajipya, basi ngoja nielekee kwenye mitikasi yangu.
Au si?
Ta?
Ipo hapo mwana.
Baridi mwanangu yao.
Ujana bwana. Yaani 2,000 tu. 2,000. Tariki amezidi ubahili.
Itakuwa ni mgeni hapa kijijini, si ndio?
Ndio, mimi ni mgeni.
Oh, umependeza. Sawa. Unajua hapa kijijini mimi ndo handsome peke yake hapa pote hapa. Sawa. Na shida moja tu, niko tayari kwa gharama yoyote, lakini sawa, nahitaji penzi lako. Wewe ni mzuri bwana, nahitaji kuwa na wewe, yaani uwe mama wa ndani kabisa, utulize moyo wangu.
Yaani wewe hata unijui, unakaza kupalamia palamia watu. Haya, nikuulize bwana wewe, nani alikuambia mimi nina nia ya kuolewa sasa hivi, kuwekwa ndani, sijui niwe mama wa ndani? Nani amekupa hizo taarifa? Mimi masuala ya kuolewa sio pigo zangu. Wewe sema ulichoniitia hapa.
Sawa, basi nataka uwe mpenzi wangu tu.
Kwanza mimi mambo ya kutongoza sio pigo zangu. Wewe niambie una shilingi ngapi na tukamalizane.
Shilingi ngapi tena? Ah, sawa, kama unahitaji pesa basi niambie wewe shilingi ngapi unahitaji.
Mimi ukinipa 20,000 tu tunamalizana fresh.
20,000? Hebu nisikiza kwa makini bwana, hiyo pesa ni nyingi sana kwangu mimi, nyingi sana. 20,000 kani nikupe 20,000 kweli? Sikiza, mimi nitakupa pesa lakini sio shilingi 20,000 bwana.
Haya, una shilingi ngapi?
Yaani imejikakamua kakamua sana, ile pesa nyingi lakini nimejikakamua kamua sana, nitakupa shilingi 3,000.
3,000?
Sasa unajua kwanza laza tunaenda kupeana wote. Sawa. Nikikupa 3,000 kuna hasara gani? 3,000 unaweka kwenye maziwa yako, safari ya nyumbani.
Hivi baba una akili eh? Unautindia ubongo? Yaani ukanipe mimi 3,000 kwa jinsi unavyoniona mimi na hadhi ya kupewa 3,000 kweli?
Sawa bana, lakini ungenifikiria kidogo basi, yani kidogo tu.
Hebu koma wewe bwana. Hivi ungejua nimekuheshimu kwa sababu ya hilo tumbo tumbo lako, basi nikajua yenye vitambi na huku kijijini wana hela kama kule kwetu mjini. Kumbe una hata maajabu jamani. Kweli tumbo sio hela.
Ah, tufanye sawa 3,000 kidogo sawa. Nisifanye chochote basi. Ni tufike mpaka nyumbani. Tusifanye chochote sawa. Tusifanye chochote kile, tufike mpaka nyumbani basi. Unishike shike tu ni busu busu nini nini, nitakupa shilingi 2,000. Unasemaje hapo?
Hivi wewe mzima una shida akili? Huo muda ambao mimi natoa miguu yangu hapa kwenda kukushikashika naweza nikapata zaidi ya 2000. Sikiza nikwambie baba, ungejua umenipotezea muda, yaani nimekuheshimu tu.
Ah, sawa, nakupa 500 busu tu hapa. Nakupa 500 busu hapa.
Hebu nisikilize bwana, yaani naomba unikome tena, unikome haswa. Leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho ukikutana na mimi barabarani usinisimamishe. Yaani umenichefua we baba, unajua umenichefua wewe.
Yaani mimi nikae nikupe 20,000 wewe, 20,000, 10 10 2, 5 5 4. We! Pote ya mbali nenda huko.
Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi maradhi, hilo kwao sio shida. Hapa kijijini.
Eweje? Mbona kama una furaha sana, kuna nini unaangalia?
Shemeji, kuna mdada anakatika. Muone. Umeona? Anakatika vizuri kama mimi. Ila huyu anifikii mimi. Ona shehe, ona. Ona. Au dada ndo anajimanua hivyo. Hadi mguu unyanyua. Shemu. Shemeji, nikwambie kitu.
Hamna shida, nakusikiliza.
Hivi shemu, kwa mfano mtu anataka kukupa, wewe unaweza ukakataa?
Anataka kunipa nini? Kwa sababu inategemea unataka kupewa nini. Sio kila kitu unakubali kubali tu unachopewa.
Namaanisha mtu anakupa zawadi nzuri, anakupa kitu kitamu.
Kama anataka kunipa kitu kizuri kitamu, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Hakuna binadamu anayependa kitu kibaya, hakuna. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kama mtu ananipa kitu kizuri, siwezi kukataa, lazima tu nitakubali.
Yaani sema kwa kitu kitamu. Kitu kitamu shemu wewe. Mtu anakupa kitu shemu.
Labda tuseme dunia imewapiga teke, maana wanaya na ulimwengu, hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame, tuombe kwa Mola tende miujiza, wenda tafuta janga, wataacha umalaya. Hawana stara, hawana ustaarabu, watole wapi aibu? Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi mara.